Tusikilizane kuhusiana na kuswap coin. Tutafanya simple swap. Sasa hapa mfano unataka kuswap baada ya kudeposit coin fulani kwa coin fulani. Mimi hapa nitaswap DAI iweze kuwa Matic, niweze kupata Matic. Lakini kwa mfumo wa kuswap coin yoyote process ni hii hii. Kwa hiyo hatua ya kwanza, make sure umedeposit coin kwenye wallet. And then baada ya kudeposit unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye wallet yako, then kubonyeza coin husika ambayo unayo. Mfano mimi nataka ni swap DAI zangu ziwe Matic. Kwa hiyo nita click tu hapa kwenye DAI. Nikisha click hapo naweza kuja hii sehemu iliyoandikwa more. So nita click more, then nita click swap. Na click swap. Baada ya hapo sasa ile coin ambayo ninayo inapaswa kuwa juu. Ukiangalia hapa Matic hapa inaonyesha ndio iko juu, alafu DAI iko chini. Lakini mimi nataka ni swap DAI nilizonazo iwe Matic ama iwe coin yoyote ambayo nahitaji. Kwa hiyo naweza ka click tu haka kamshale haka chap, manake ile DAI inakuwa juu, ile coin ambayo ninayo. Tuelewane vizuri hapo. Ile coin ambayo ninayo ambayo nataka niibadilishe ni swap iwe coin nyingine inapaswa kuwa chini. No, inapaswa kuwa juu. Alafu chini inatakiwa kuwepo ile coin ambayo unataka uwe nayo. Katika kufundisha nilisema katika hizi coin ambazo si maarufu, ambazo hazipo moja kwa moja kwenye wallet, hata kama zipo, ni vizuri unapokuja hapa ukaja na contract address ya coin husika moja kwa moja. Yaani ukifika hapa unabonyeza kaka mshale. Ukishakabonyeza inakuletea sehemu ya kusearch coin. Usiandike lile jina la coin pale juu. Paste contract address ya coin husika kuepusha kuswap coin ambayo itakuwa sio yenyewe, kwa sababu ukiandika tu zitakuja nyingi, alafu mwisho wa siku utashindwa kujua sahihi ni ipi. Najua wengi wataangalia hii video, wengi ni wageni. Kwa hiyo ni vizuri sana ile coin ambayo unaihitaji ukaja hapa na contract address yake ukaipaste pale. Mimi hapa kwa sababu na swap nataka nipate Polygon, nitaclick tu hii Polygon. Then baada ya hapo tunakuja kwenye kiasi ambacho unataka kukibadilisha. Kama nataka nibadilishe 100% ya DAI zangu ziwe Matic, nitabonyeza hapa palipoandikwa 100% moja kwa moja. Au kama nataka kuswap kiasi, basi hapa hii sehemu ya kusearch nitaandika tu kile kiasi ambacho nataka nikiswap. Sawa, nikibadilishe, kwamba sitaki kubadilisha yote, nataka nibadilishe kiasi fulani. Baada ya hapo unabonyeza neno preview swap. Kama unafanya swapping mara ya kwanza, kutakuwa na neno la kwanza ambalo utaanza nalo kwanza. Nafikiri ni kuapprove swap. Lakini kama umeshafanya different swap kwenye hiyo network ama kwenye hiyo wallet, itakuleta moja kwa moja kwenye ku preview swap. So mimi nitabonyeza preview. Ukiangalia hapa chini kuna information kwamba nikiwa na DAI moja maana yake nitapata Matic 1.4. Lakini pia kuna makato kiasi kwamba nikifanya swap ya hiki kiasi makato nitakayokatwa ni zero point, dola 0.003, not dollar, Matic 0.003. Kwa baada ya hapo nitabonyeza preview swap, alafu nakwenda kuconfirm transaction. Very simple. Cha kuzingatia ni kama nilivyowafundisha kwamba paste contract address ya coin ambayo unaihitaji ili kuepuka makato. Kwa baada ya hapo nakubonyeza confirm swap, naweka password kama kawaida, and then nasubiria kwa sekunde chache. Unaiacha kwanza, usibonyeze okay ama nini, unaiacha tu kwa sekunde kadhaa kama sekunde 10 mpaka 20. Hapo imekuambia processing, it might take a few minutes. Kuna wakati kama mtandao unatumia huko chini sana inaweza ikachukua muda kidogo kufanya hiyo process, lakini mtandao ukiwa uko stable Na umeupdate wallet yako vizuri, umeweka network fee ya kutosha, basi ni kitendo ambacho kinafanyika mara moja. Lakini kama mtandao uko chini kidogo kama kwangu, inaweza ikachukua sekunde kadhaa. Baada ya sekunde 10, 20 mpaka dakika moja naweza nikaclick tu okay. And then ukiangalia hapa tayari nimeshafanya hii process. Unaona hapa eh? Today transaction inaonyesha nimeswap. So nikija kwenye dashboard yangu huku nje nitaona niki refresh utaona Matic zimeshaongezeka, na hata ukija kwenye kuangalia record unaweza kuona ile transaction iliyofanyika ya kufanya hiyo process. Baada ya hapo, maana yake umemaliza kuswap. Hapa mimi nimefanya mfano kwa coin hii ambayo nimeitumia, lakini unaweza ukatumia hii process kufanya swapping ya coin yoyote ile, baada ya kwanza kuzingatia network husika na pili kuwa umehakikisha kwamba umedeposit ile coin husika kwa ajili ya network fee. Sawa sawa. Somo linalofuata litakuwa linaelekeza swapping ambazo zinafanyika kwenye DeFi. Hizi ni swapping ambazo zinafanyika kwenye wallet kawaida nje, yani ni simple. Na pia hata kama unatumia Token Pocket unafanya process hivi hivi, very simple, wala haina complication. Ukiwa na shida yoyote ile usisite kuuliza.